Ziara yake aliyoifanya wilayani IKUNGI, waziri huyo pia alitembelea miradi ya maji ambapo alionyesha kutoridhika na utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maji.
Leo nataka mnipeleke katika mradi huu ambao ni hautoi maji, ambao mkandarasi nipate maelezo ya kutosha kwa nini mradi hadi hivi sasa mkandarasi hayupo site, injinia jiandae kunipa maelekezo. Sawa.
Ziara hiyo ilimfikisha hadi katika makao makuu ya wilaya ya IKUNGI ambapo alikagua ujenzi wa majengo ya serikali na nyumba za watumishi wa serikali zinazojengwa na TBA. Akiwa hapo, katibu tawala wa mkoa wa SINGIDA Angelina Lutimbi na mkuu wa wilaya ya IKUNGI Miraji Mtaturu wakaonyesha kutoridhika na utendaji wa kazi wa TBA licha ya kulipwa fedha zote bado imeshindwa kumaliza ujenzi wa majengo waliokabidhiwa.
Nyumba zote 8 za hapa 4 na zile za Mkarama mwezi Agosti mwaka jana. Lakini hadi sasa kwa kweli ni kama hali unavyoiona, na kule Mkarama ndo hali iko wesi zaidi
Nasi tumekuwa tukisukumana sana, na kwa kweli sisi Dasi hapa amekuwa kila siku kama vile amekuwa mtumishi wa TBA, kila siku anabidi akaripoti pale kuonana nao.
sana.
Lakini seme tunashukuru kwa hatua hii ambayo umewaambia.
Na kisha msimamizi wa majengo hayo akakiri kuwepo kwa tatizo hilo.
Lakini pia tulipata changamoto za ile cash flow kwa ajili ya kumalizia umaliziaji wa haya majengo.
Na ndipo Waziri Jafo akaamua kutoa maagizo akiitaka TBA ijipange upya kama bado inahitaji kufanya kazi na halmashauri za wilaya.
Keza vinginevyo katika hizi za nani, kwa sababu tunaona kwamba mnatukwamisha. Sehemu zingine mnafanya vizuri, lakini katika majengo yaliyokuwa katika nani mnatukwamisha. Na inawezekana ni kwa sababu inawezekana nani flow ya pesa haiko vizuri. Kutoka TBA makao makuu kuja huku mikoani inaonekana hali sio shwari. Na ninajua kwamba hizi fedha mkizingiza zinaingia TBA makao makuu, sasa kuwapelekea huku site ni tatizo. Nimekuta jambo hilo Ihungo, nimekuta hapa na kila unakokwenda tatizo hilo. Kwa hiyo mwambie mkurugenzi mkuu tarehe 28 mimi nakuja kukagua jengo la halmashauri pale, kuja kuzindua, nije kuzindua na jengo hili.
Mohamed Zengwa, Global TV, Singida.